Mwanangu, katika safari ya maisha kuna mengi utakayokutana nayo: vishawishi, changamoto, matumaini na mapenzi. Lakini leo nataka nikusimulie kuhusu jambo moja linalovuruga maisha ya vijana wengi: mapenzi na msichana aliyekata tamaa kiuchumi. Haya ni makala ya ushuhuda na uhalisia ndani ya Amaica Radio. Karibu tujifunze pamoja. Sikiliza. Hakuna mtu anayesema uongo kuliko msichana ambaye hana pesa. Na hapana, sio kwa sababu ni mwovu, mara nyingi ni kwa sababu anajaribu kuishi. Midomo yake haizungumzi ukweli, huzungumza ili kuendelea kuishi, kusaka pa kutua na mara nyingi kutafuta mifuko ya kuitegemea. Msichana huyu anaweza kusema lolote, maneno yake yamejaa huruma na mvuto. Anaweza kukuangalia kwa macho ya mahitaji na kukushawishi kuwa wewe ndiye tumaini lake la mwisho, lakini usichanganye hisia na hali. Hiyo ni tamthilia na wewe ni mhusika mwingine tu katika mchezo wake wa kujiokoa. Usimchukie, ana hasoli yake, anafanya analoweza ili asilale njaa, lakini usijidanganye, wewe si mkombozi wake, wewe si jibu la matatizo yake ya kifedha, na mapenzi haya hayaambatani na upendo wa kweli. Ni mkataba wa kimya wa kupeana pesa kwa matumaini ya mapenzi bandia. Kuchumbiana na msichana aliyekata tamaa kiuchumi ni uwekezaji wa hatari. Si tu kwamba utaumia kimapenzi, bali pia kifedha na kiakili. Utagharamia zaidi kuliko unavyonufaika. Utapoteza pesa zako, amani ya moyo wako, kujiamini kwako, na mwishowe moyo wako utavunjika vipande. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kumpenda ipasavyo msichana ambaye hana nia ya kupendwa. Yeye anatafuta msaada, anatafuta pa kukimbilia, anatafuta mtu wa kuyafadhili maisha yake. Mapenzi si sehemu ya ajenda yake. Wewe haukuumbwa kufadhili maisha ya mtu mwingine. Uliumbwa kujenga urithi, kuwekeza, kuinuka na kuimarika. Unahitaji mshirika na mwendani wa kweli, si mtu anayekunyonya. Unahitaji mwanamke anayechangia maendeleo yako, si anayekuomba kila dakika. Usisahau, mapenzi si ajira, uhusiano si taasisi ya misaada. Mwanamke wa kweli hujenga, si kuomba. Mwanangu, kuwa na busara. Chagua kwa akili, si kwa huruma. Usichanganye mapenzi na msaada. Sio kila machozi ni ya kweli, na si kila nakupenda lina maana. Jenga na anayejenga nawe. Jihurumie kabla ya kuhurumia mwingine. Hilo ndilo penzi la kweli ambalo lina thamani kwa wote wawili. Be wise. Choose legacy, not liability. Choose a partner, not a parasite. Haya ni makala ya ushuhuda na uhalisia ndani ya Amaica Radio. Mimi ni Agadias Ikoha.